Tunaweza kusema ni sad news kwa upande wa wale wazalendo, lakini pia wapenzi ambao wanaifuatilia Taifa Stars, kutokana na habari hii ambayo imeweza kushtua walio wengi kwa kitendo ambacho ameweza kukiamua beki Shomari Kapombe kutokea Taifa Stars lakini Simba Sports Club. Hii hapa ni Dream Online TV. Sports Lady Ray Kavishe, basi mimi nakusogezea hii habari. Inaweza isiwafurahishe wengi, lakini pia inaweza ikawa na manufaa fulani kwa afya ya Shomari Kapombe. Bwana Shomari Kapombe ameamua kustaafu soka na sio kustaafu mazima, ameamua kustaafu kuichezea timu yake ya taifa ya Tanzania. Hapa naizungumzia Taifa Stars. Aliweza kutuma barua kule TFF na ameamua kustaafu soka na aliwatumia barua na anaamini kwamba ataeleweka na ameeleweka. Basi unaipata exclusive hiyo ndani ya Dream Online TV. Shomari Kapombe ameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari ama taarifa kwa umma kwa kile ambacho yeye ameweza kukiamua. Ameposti taarifa hiyo pamoja na kuambatanisha picha ambayo kama ambavyo unaiona hapo, ikiwa inamuonyesha ana machungu mazito sana kwa kile ambacho yeye ameamua kukifanya. Kwa kweli ni uamuzi mgumu, lakini kwa sababu zake hana budi kuweza kufanya hivyo. Basi ameweza kuandika ujumbe uliosomeka namna hii kupitia ukurasa wake wa Instagram wanaotumia @shomari_12_Kapombe. Ameposti picha hizo pamoja na ujumbe uliosomeka hivi. Mimi naandika kama ambavyo yeye mimi nasoma kama ambavyo yeye ameweza kuandika. Ameandika namna hii: nilifurahia nilipopewa heshima kuichezea Taifa Stars kwa muda wote tangu nilipoanza kuchipukia. Ni jambo nililojivunia sana, hasa jinsi nilivyoungwa mkono na wadau wa mpira wa miguu nchini. Hakika zipo kumbukumbu nyingi za furaha ambazo sitazisahau daima, lakini kwa masikitiko makubwa nawajulisha hatima yangu ya kuendelea kuwa mchezaji wa Taifa Stars imefikia tamati kwa sababu binafsi. Hatua hiyo inatokana na kutetereka kwa afya yangu kufuatia majeraha ya mara kwa mara. Nimeona sasa ni wakati mwafaka wa kustaafu kuchezea Taifa Stars na kutoa nafasi kwa wachezaji wengine, kwani najua Taifa Stars hivi sasa inakabiliwa na michezo migumu ya kimataifa inayotaka wachezaji kucheza kufa au kupona, na hivyo kutakiwa kuwa fiti kiafya 100%. Mahitaji ya Taifa Stars kwenye michuano mikubwa ya hatua ya makundi kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON ni makubwa ukilinganisha na klabu yangu ya Simba inayoshiriki ligi tu. Hata Simba ushahidi unaonyesha nimekuwa nikicheza mara chache au wakati mwingine simalizi dakika 90, na hiyo inaonekana na ukweli kuwa naendelea kuimarika taratibu. Imenichukua muda mrefu kutafakari hadi kufikia uamuzi huo mgumu na mchungu kwangu, hasa ukichukulia mimi bado kijana mdogo na nahitaji kuendelea kuitumikia nchi yangu kwa nguvu zangu zote. Lakini Ijumaa Novemba mosi 2019 niliwasilisha barua kwa Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF nikielezea uamuzi wangu huo. Hicho ndicho alichokiandika Shomari Kapombe, na ni rasmi sasa amestaafu soka, hatoweza tena kuichezea timu yake ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ataendelea na majukumu yake pale katika klabu ya Simba. Tumeona pia hata mchezo uliopita dhidi ya Mwadui pale katika timu yake ya Simba hakuweza kucheza kwani hakuwa vizuri kiafya, lakini leo kupitia mchezo wao dhidi ya Mbeya City basi ameweza kuanzishwa na kuaminiwa na kocha na wameweza kufanya vizuri, wameweza kushinda ushindi mnono wa mabao takribani 4-0 dhidi ya Mbeya City. Hivyo basi ni kongole kubwa kwa wanasimba, wanaendelea kung'aa na kuwa kinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa pale kileleni na pointi zao 21. Hongera kwao, lakini pia Lakini pia tukumbuke Taifa Leo linawakilishwa na Young Dar es Salaam Africa na mchezo umekwisha kuanza kufuatia kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga atakuwa anakipiga dhidi ya Pyramids. Tutapata kuwaletea update zote kuhusiana na mchezo huo. Hicho ndicho ambacho amekiamua Shomari Kapombe, na nimeona sio vibaya kama nitakusogezea exclusive hiyo kupitia ndani ya Dream Online TV. Sport Lady Ray Kavishe, nadhani utakuwa umenufaika na habari zetu zote na unaendelea kunufaika nazo. Mimi nikusihi tu usikae mbali na sisi, endelea kutufuatilia kwa habari zote kali kuhusiana na michezo tofauti tofauti, lakini pia habari za kisiasa, burudani, siasa, basi unazipata ndani ya Dream Online TV. Sports Lady Ray Kavishe, mimi nikwambie tu usikae mbali na sisi kwa kile chochote unachotaka kukifahamu. Ni majukumu ya wewe kuamua kuchukua uamuzi wa kuitembelea Dream Online TV. Acha maoni yako kuhusiana na Shomari Kapombe kuweza kustaafu soka na kutokuichezea timu yake ya taifa ya Tanzania. Ni uamuzi sahihi alouichukua ili kuweza kuendelea kurejesha afya yake ama hajachukua uamuzi sahihi? Hebu acha maoni yako hapo chini na sisi tutaangalia ni amechukua uamuzi sahihi ama sio sahihi kupitia maoni yako wewe mdau wa Dream Online TV. Rehema Kavishe ndo langu jina kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikwambie tu bye bye.